Nchi Ofisi ya Rais Utawala Bora George Mkuchika, Naibu Waziri wa Fedha ndugu Mwigulu Nchemba, mke wangu, viongozi wenzangu, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, ndugu zangu wa Msanga Mkuu, nawashukuruni sana kwanza kwa kutupokea vizuri. Asanteni sana, mmechangamka sana, kwaya nzuri, ngoma zilikuwa zinacheza vizuri. Kwa hiyo nawatakia, nawashukuruni sana tena sana, maana sisi kwenye uongozi tunatakatishwa na makofi. Ukifika mahali makofi mengi unatakata, ukifika mahali makofi kidogo unanyong'onyea. Kwa hiyo leo mmeniongezea nusu kilo, asanteni sana. Hayawi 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 yamekuwa. Leo ni siku ya furaha kwenu, lakini ni siku ya furaha kwangu, kwamba kilio chenu wanamsanga Mkuu tangu dunia iumbwe na wanadamu waumbwe kimepatiwa ufumbuzi wake. Mlikuwa na tatizo kubwa la kuvuka hapa kwenda Mtwara, ni makao makuu ya wilaya, makao makuu ya mkoa, kwenye mji wa biashara na huduma zenu zote za msingi. Kwa mahali hapa pafupi, lakini palikuwa parefu sana, palikuwa mahali pa hatari sana. Watu wamepoteza maisha, watu wamepoteza mali, kwa sababu wakati wa kaskazi patashika nguo kuchanika. Kwa lazimika kutembea kilomita 21 kwenda mahali ambapo ungeweza ukaenda kwa muda mfupi zaidi. Nilipokuja nikaambiwa wakati wa kampeni, nikaahidi kwamba tutaleta kivuko. Nadhani wakati niliposema watu walikuwa nadhani kwamba ni maneno ya kuombea kura tu, kwamba unaomba upate, baada ya hapo utawasahau. Lakini nyinyi sasa ni mashahidi na mimi ni shahidi kwamba hayakuwa maneno ya kuondoa ngoma juani, hayakuwa maneno ya kudanganya wala ulaghai. Kivuko kimepatikana. Hiyo ndio sifa ya Chama cha Mapinduzi, chama changu mimi. Hiyo ndio sifa yangu mie binafsi na heshima yangu, kwa sababu mtu mzima ukiahidi usipotimiza, heshima yako pia inashuka, na rahisi kudharauliwa na wananchi ni jambo baya sana. Kupatikana kwa kivuko hiki, kama nilivyosema, kinatuondolea usumbufu kwa upande wenu, lakini pia katika serikali kwangu mimi na waziri wa ujenzi kinatuondolea usumbufu aliyokuwa anatupatia mbunge wenu Hawa. Hawa alikuwa kila kukicha anaulizia, jamani, kivuko vipi, kivuko vipi? Na mwakilishi shupavu, naungana na vijana wa kwaya kwamba mkimpoteza shauri yenu. Ndugu zangu, kivuko mmepata, kitumieni. Kitumieni kwa huduma zenu, lakini kitumieni kwa kuleta maendeleo upande wenu, kwamba sasa mkifanya shughuli ya maendeleo mna hakika ya kile mlichokizalisha. Mkipata samaki kuna mahali pa kuuza, kwa sababu unavuka nao kwa urahisi. Ukipata muhogo, soko liko Mtwara hapo. Ukiwa na nazi zako unazivusha, ukiwa na ming'oko nayo unaivusha, unaipeleka huko ng'ambo. Kwa hiyo ni fursa nzuri, fursa nzuri ndugu zangu, itumieni ili iweze kwenda. Nakukumbusha pia kwamba tumieni vizuri. Waziri ameeleza vizuri, watoto watapita bure, lakini watu wazima tuchangie mafuta, tuchangie huduma ili kivuko hiki kiweze kuendelea kutusaidia. Lakini mahitaji yenu hayakuishia kwenye kivuko, na mahitaji ya umeme na mahitaji ya maji, yote mawili serikali imeyashughulikia. Umeme, nguzo hizo mnaziona. Swala la maji, nasikia miundombinu imekamilika karibu yote, zinazotakiwa ni shilingi milioni 400 ili maji yawe, mradi huo uweze kukamilika.
Nachoahidi ni kwamba tutajaribu kila linalowezekana hizo shilingi 400 milioni 400 zipatikane ili na mradi wa maji nao ukamilike. Narudia kuwapongeza kwa kupata kivuko. Narudia kuwatakieni kila laheri, mkitumie vizuri ili kiweze kuboresha maisha yenu. Maisha bora kwa kila Mtanzania yanategemea pia kupatikana huduma za uhakika za usafiri na uchukuzi, na kivuko ni mchango katika jitihada za Watanzania kujipatia maisha bora. Asanteni sana, kila laheri.